Wanawake nchini Afghanistan watalazimika kujiremba majumbani mwao sababu serikali inayoongozwa na Taliban imezipiga marufuku saluni zote za kike. Saluni za urembo za nchini humo zimepewa mwezi mmoja tu kabla ya kuzifunga zote, hatua inayoendeleza ukandamizaji mkubwa wa wanawake wa nchi hiyo ambao tayari wamekatazwa kwenda makazini wala shuleni. Mohamed Sidik Akif Mahajar, ambaye ni msemaji wa wizara inayoshughulikia masuala ya maadili, ameiambia CNN kuwa agizo hilo limetolewa Juni 24, ambapo saluni zote zitapaswa kuwa zimefungwa ifikapo Julai 27. Mmiliki mmoja wa saluni wa Kabul ambaye hakutaka jina lake litajwe kutokana na kuhofia usalama wake ameiambia CNN, "Sijui jinsi ya kuelezea hisia zangu. Mume wangu hana kazi na saluni hii ndio njia pekee ya kuilisha familia yangu. Nina watoto wanne, wanahitaji chakula, nguo na matumizi ya shule. Sielewi kwa nini saluni zinapigwa marufuku. Hakuna mwanamke anayeonyesha sura yake akiwa na makeup nje. Tayari wanavaa hijabu wakiwa hadharani. Hatua hii si tu itaondoa kipato cha familia nyingi, bali pia inawanyima wanawake haki na uhuru wao." Mwisho wa kumnukuu. Wanawake nchini humo hawaruhusiwi kufanya mambo mengi, ikiwemo kufanya kazi nje ya makazi yao kwenye sekta nyingi, na hawaruhusiwi kujumuika kwenye maeneo ya wazi kama kwenye parks au kwenye gym. Hawaruhusiwi kuondoka nyumbani bila sababu maalumu, na hata wakiondoka wanapaswa kusindikizwa na mwanaume. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.